Ali Kiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, Ali Kiba ni miongoni mwa wasanii wakubwa zaidi ambao wanafanya vizuri kwenye game. Ndani ya mwaka 2021 Ali Kiba ametoa nyimbo nyingi sana pamoja na album ya Only One King ambayo unaweza ukasema zimefanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Pamoja na yote hayo, nimeona pia kwenye Instagram account yake akitangaza rasmi ujio wa tour yake ya The Only One King katika jiji la Miamba, jiji la Mwanza, Disemba 17 ya mwaka wa 2021. Sasa leo nimekuja na orodha ya nyimbo tano ambazo zimependwa zaidi na mashabiki ndani ya huu mwaka 2021 kutokea kwa Official Ali Kiba, na inabidi ifahamike kuwa miongoni mwa mambo makubwa ambayo Ali Kiba ameyafanya ndani ya mwaka huu ni pamoja na kutoa albamu yake ambayo imefanya vizuri sana katika soko la muziki wa Bongo Flava. Hii ndio orodha ya nyimbo bora za Ali Kiba katika mwaka 2021 ambazo ameziachia na zimefanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So inabidi tuanze na namba 1 instead of namba 5. Sio kila siku tunaanzia mwisho afu tunakuja tunaanzia moja. Na moja ni Jealous. Wimbo huu aliimba Ali Kiba kwa kushirikiana na Meya Kuna. Huu ni wimbo wa kwanza wa Ali Kiba ambao umefanya vizuri sana ndani ya mwaka 2021. Mpaka hivi sasa wimbo huu unao zaidi ya watizamaji milioni 8,700,000 ndani ya kipindi cha muda wa miezi mitatu tu kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa YouTube. Na nowadays tunajua kipimo sahihi cha mafanikio ya ngoma, mapokeo ya ngoma kwa wasanii ni trending tab ya YouTube. Pia inatumika kama kigezo cha kuweza kupima mapokezi ya wimbo wa msanii kwenda kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Bila shaka wewe utakuwa unakubaliana na mimi kwa namna moja ama nyingine. So Jealous ni miongoni mwa tracks ambazo zimefanya vizuri sana kutokea kwa King Official Ali Kiba, ukiwa na watazamaji milioni 8,700,000 na ukiwa umeachiwa almost miezi mitatu tu tangu ilipopita. Wimbo nambari 2 ni Bwana Mdogo. Wimbo huu aliimba Ali Kiba kwa kushirikiana na msanii mkubwa kutoka nchini Nigeria, Patoranking. Mpaka hivi sasa wimbo huu unao zaidi ya watizamaji milioni 2,300,000 katika mtandao wa YouTube ndani ya kipindi cha muda wa takribani mwezi mmoja na kadhaa tangu ambako ameuachia The King himself Official Ali Kiba kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa YouTube. So Bwana Mdogo ni miongoni mwa ngoma ambazo tunaamini pia zimeendelea kutengeneza wigo mpana wa kumtambulisha Official Ali Kiba katika industry game ya muziki kule nchini Nigeria, kwa sababu unapomzungumzia Patoranking ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri pia kwenye game ya muziki pale nchini Nigeria. Tafsiri yake anapofanya collaboration when the times ambako ngoma ya Bwana Mdogo inalia kipande cha Nigeria, maana yake pia airtime ama mahewa Ali Kiba naye anapata kwa ajili ya kuweza kuendelea kujivunia katika mazingira ambayo yanaonekana kuwa na faida kwa pande zote mbili. Wimbo wa tatu ni Utu. By the way, huu ni wimbo ambao unapatikana katika albamu mpya ya Ali Kiba ambayo inajulikana kwa jina la Only One King. Wimbo huo mpaka hivi sasa unao zaidi ya watizamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube ndani ya mwezi mmoja tu tangu King himself Official Ali Kiba auachie rasmi kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa YouTube. And by the way, ni miongoni mwa ngoma ambazo ni pendwa pia kwa upande wangu kwenye Only One King album ambayo Official Ali Kiba ameiachia katika mwaka wa 2021. Kwa hiyo binafsi mimi nautizama kama ni wimbo ambao umefanya vizuri pia kwenye game ya muziki ya Bongo Flava, na inabidi pia tuweze kutoa kongole kwa Official Ali Kiba katika muktadha ambao unaonekana. Nyimbo ya nne au wimbo wa nne ni Salute. Yeah, Salute. Wimbo huu Ali Kiba aliimba kwa kushirikiana na Rude Boy kutokea Nigeria pia. Mpaka hivi sasa wimbo huu unao zaidi ya watizamaji milioni 5,400,000 katika mtandao wa YouTube ndani ya kipindi cha muda wa miezi 4 tangu amewachia Official King Official Alikiba kupitia katika mtandao wa kijamii wa YouTube. And nilikuwa najaribu kupiga story na baadhi ya washikaji zangu ili kuweza kuangalia hizi collaboration kwa namna gani zinawanufaisha pia wasanii wetu, the times ambao wanakuwa wanafanya collab na wasanii kutoka mataifa ambayo yanataja kuwa kama bila shaka ni kufanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo ukitizama kwa jicho la kipekee ni kama unaona vina manufaa makubwa sana kwenye game yetu. Sasa Rude Boy ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game na hili linajidhihirisha, na ndio maana Official Alikiba akaweza kumpa mahewa ya kuweza kushirikiana kwenye track zake. Track number 5 ni Songi Songi. By the way, hii ni Songi Song Remix. Huu ni wimbo ambao aliimba Alikiba kwa kushirikiana na Model Liquor. Mpaka hivi sasa wimbo huu ambao ameuachia pia unao zaidi ya watazamaji, of course inaelekea milioni up to now, ndani ya kipindi cha muda wa miezi takriban 3 kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa YouTube. Alikiba ni msanii ambaye anafaa kuigwa na wasanii wengine, pengine hii ni kutokana na juhudi zake katika kuikuza sanaa ya muziki katika mataifa makubwa kutoka nyumbani hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na more than is, wanasema is a Centurion music package kutokea kwa Official Alikiba. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wamejipambanua kuweza kusimamia ile Bongo Flava to the highest, yani muziki wenyewe ambao unaonekana kuwa, na ndio maana zile wanasema ngoma ambazo mshikaji alikuwa ameziachia 12 in fact, ambazo unaweza ukasema bila kusahau ile Gifted Producers Yogo Beats ambaye alikuwa amesimamia pia. Mimi nimejaribu kutizama na kufanya follow up kwenye album ya The Only One King ambapo kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo ndani vimesikika, masuala ya gitaa, uhalisia, bass, mchicha, vitu vingi ambavyo vimeonekana. So binafsi najiona I'm the luckiest man in the world kuishi katika zama hizi za muziki wa Official Alikiba na magical album aina ya Only One King. Nadhani pia kizazi hiki kina bahati sana sana ya kuishi era hizi za muziki mzuri, na aina ya artist kama Alikiba na album yake ni tool adhimu kabisa ya kuclose gap katika industry ya muziki, ila unfortunately kwa upande mwingine Alikiba amechora mstari utakaowawia vigumu sana wasanii wengine kuugusa. Bars alizoseti ni za hali ya juu sana, hivyo mimi naamini itazidi kufanya wengine waumize kichwa ili waweze walau kumeet hizo standard ambazo jamaa ameziweka kupitia Only One King album. So my top 6 kwenye album ya Official Alikiba, ukiachana na ngoma ambazo zimefanya poa sana katika muziki mwaka 2021 kutokea kwa King himself, kuna track namba 1 ya Utu, nambari 2 pia track ya Niteke, Amor, Gimme That, Washa, Oyaya. Hizi ni miongoni mwa track ambazo zinatajwa kufanya vizuri sana kwenye album ya The Only One King kutokea kwa Official Alikiba. Na ukiuliza pia mashabiki wake namna gani ambavyo wanafurahia, by the way, wanafurahia mrejesho mzuri sana wa kazi ya sanaa ambayo inaonekana kuweza kupewa mashavu ya kutosha zaidi na mahewa makubwa zaidi kutokea kwa King himself, kwa maana ya Official Alikiba. Na ndio maana leo haushangai kusikia bars ambazo Alikiba ameziweka kwenye game ni kama zinakuwa zimeenda kwenye uwanda mpana sana kwenye game ya muziki. Yes, una maoni gani kuhusiana na hii reaction ambayo inaonekana kuendelea kujitokeza kwenye game, na wewe ambao unaendelea kutizama kupitia hapa kwenye YouTube channel? Je, nini maoni yako juu ya orodha hii ya nyimbo bora zaidi za mwaka 2021 ambazo nimejaribu kuzichakata kutokea kwa King himself Official Alikiba? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.